Kwa majina naitwa Ramadhan Musa Ramadhan. Kitu ambacho ninakipenda zaidi katika maisha yangu ni kufurahi na familia yangu. Kuhusu kusomea uandishi wa habari, hakuna aliyonishauri zaidi ya mimi mwenyewe. Ni fani ambayo naipenda toka mwanzo na ni ndoto yangu kusomea uandishi wa habari. Sijaoa ila nina matarajio ya kuoa baadaye. Msiri wangu ni yoyote yule mwenye imani na mimi au ambaye ananiamini na mimi nikamwamini. Vitu ambavyo sivipendi katika maisha yangu, kwanza dharau, ila pili kufanyiwa vitu ambavyo sio sahihi katika maisha, yani kutukanwa au kusemewa familia yangu. Hivyo ndo vitu ambavyo sivipendi. Kitu ambacho niliwahi kufanya ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu, nakumbuka nilikuwa form 1 kipindi hicho, ilikuja likatokezea tatizo kwa rafiki yangu ambalo amefanya yeye, lakini baadaye ile kesi nikaja nikapewa mimi. Hilo ndo tukio ambalo siwezi kulisahau katika maisha yangu. Vijana tunapaswa kuwa makini katika jamii zetu tunazoishi, hasa sasa kutokana na sasa hivi maisha yetu tunayokwenda nayo, tunafuata mfumo wa watu wa kimagharibi. Kwa hiyo tunaona kwamba vijana wengi wanafuata mambo ya kiutandawazi, vitu ambavyo vinapelekea sasa kwamba zile tabia za vijana zina change sasa hivi, inakuwa na mabadiliko mingi. Kwa hiyo kunatokea mambo tofauti tofauti au kuna mambo kibao yanayowakumba vijana. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu kwamba tuwe makini katika kuishi katika jamii zetu.